Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu.
Amefikia hatua hiyo kaka watu jamani.
Kwa macho yangu haya nimemshuhudia amekuwa mwehu. Si unaona na mfuko wangu ulivyochanika? Hey.
Jamani, pengine ni malaria tu imempanda kichwani ndio maana kawa hivyo.
No, hapana, sio malaria. Hapa kijijini watu wanasema amelogwa.
Shoga yangu, hebu tuache tusizungumzie hayo. Tumuombe tu kwa Mungu apone. Mimi na wewe naomba tuzungumze yetu.
Sawa, haina shida, lakini vipi tukienda kwetu tukawa tunazungumza huku napika, maana hapa nishachelewa.
Umeanza wewe mwenye akili nyingi wewe. Tufanye kesho, tutenge muda mzuri. Tukishapika chakula cha mchana, tuonane tuzungumze. Au unasemaje shoga yangu?
Okay, kwa kuwa bado tupo, tutazungumza tu.
Basi sawa, hamna shida. Wewe mimi naomba uende nyumbani. Ukampikie mzee mchele. Asije akakutoa nduki na lile lungu.
Umenikumbusha, ngoja niwahi, tutaonana kesho.
Msalimie kaka Shigela. Mwambie baadaye nitakuja kumsalimia.
Haina shida, bye.
Poa.
Hivi kipindi mimi na wewe tunakutana, tunawasiliana mpaka tunazungumza kufikia hatua hii, au wazazi walikuwepo?
Hapana, hawakuwepo na pengine hawafahamu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Labda leo mimi na wewe ndio tuwaambie kwamba sisi tuna mahusiano.
Yaani mwanamke naona kabisa yani akili yako iko, yani iko ndogo sana. Kwa sababu mimi naona ili watuelekeze wao, inabidi sisi tuanze kuwasimulia mwanzo mwisho, ndio wajua wanatushauri wapi, wanatakiwa tufanye nini. Sasa mimi naona hawana nafasi katika hili.
Naona hatuwezi kuelewana. Nimekupa utaratibu, ukipenda fata, usipopenda basi. Sina kingine cha kukusaidia.
Boke, unajeuri si ndio? Unadharau? Sasa subiri nikuonyeshe. Sasa naona hatuelewani. Kama plani A imeshindikana, plani B itafuata. Tutaenda sawa sawa tu.
Hivi mzee Simoni sasa hivi ana hali gani? Maana sio kwa kuvurugwa kule.
Mimi huyo mzee ndo sitaki hata kumsikia, yaani namchukia kutoka moyoni. Sio kumfanyia vile Jeremia wangu.
Alafu sijakwambia mzee Saragata si alitutumia barua?
Barua inahusu nini?
Kwanza kabisa ametuomba msamaha, lakini pia ametuorozeshea mali zote. Kali sasa. Amesema ameenda sehemu ambayo hatutakuja kuwahi kuonana hata siku moja. Na kuhusu hizi mali kasema ni sisi tugawane, ni sisi tuziuze, hapo sasa maamuzi ni ya kwetu.
Makubwa. Kwa hiyo ameenda kujiua au?
Mimi ameenda kujinyonga, ameenda kufanya nini atajua yeye mwenyewe. Mimi mshipata wasiwasi au nichezi. Kwanza tu Mage alivyomaliza tu kusoma ile barua, nilichukua nikaichoma.
Mungu amsamehe huko alikoenda. Sasa mimi mwenzio nimeshiba.
Hapa natamani nikaoge ili nimalize, nisubiri tu simu yangu ya shemeji NTEMI kama ameshampata mume wangu.
NTEMI kabisa mimi ninavyomjua lazima atakuwa amempata. Na hivi wale ni marafiki. Urafiki wao utafikiri wameshachanjiwa.
Kama sisi.
Bebe Shigela.
Lama.
Ule mwana wilange lya Nyasukuma. Nataka uniambie, unataka kwenda kuoa kwenye hiyo familia? Sina kuuliza. Unataka kwenda kuoa kwa mzee Simoni? Na wewe unataka ulogwe? Unajua kabisa tatizo la Jeremia ni chanzo chake ni kamsichana ka mzee Simoni. Alafu na wewe unataka kuwa mwehu?
Baba. Unene nadebile kila munhu akabizaga na bahati yakwe. Amatatizo ga ng'wene ūyūyo ūlīnhaya nimba ūJeremia nanghwe matatizo gakwe, ūng'wene akaleng'wa. Ūnene pengine nakūzunīlījiwa nīyo lazima dūhū nene nakūzunīlījiwa baba. Nelelagwe dūhū baba.
Nitegelekage. Ubise tatojiwa kwa. Sasa sitaki kusikia hayo mambo. Katafute mwanamke mwingine uoe. Kale ka mwanamke ni kazuri kweli, lakini baba yake nukusi. Nukusi kabisa.
Yeah. Hey baba. Ahenaho lweko biza kitegeke kunichagulila lūlū nkīma wakūtola. Kweli baba, ūnene īsho nalīlomba dūhū mhayo gūmo. Hemu igishaga ūgwifikirie ūmhayo gwene ūgūgū nago ūgūbone gīkī gūlī nabūmuhimu ūkūlīnene. Īshitale gete ūgūbītye baba ūnene ūmo nalīlombela. Hivi kweli pamoja na mambo ago ūlīgayomba genago, ūnene ūlū gīkī kūloga baba, nise tūkūloga. Kwani angū ūbūgota būlīmo dūhū ūmubanhū, kwani abene bakabwīnjaga he? Gūbūlīmo dūhū mamite genaga kwani galī na nīmo kī? Tūkūloga nise ūlū kūloga.
Nyamiji mwanone. Hebu kaa hapo. Kaa hapo.
Hivi mjomba, kwa nini kila kikitokea kitu kibaya hapa kijijini watu wanasema wewe ndio muhusika?
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Kwa nini niongelewe mimi? Na ni kwa sababu gani nituhumiwe mimi?
Hasa ukisema unashangaa, mimi ndio unanichanganya sana. Kwa sababu mimi lengo langu wewe uniweke wazi, nielewe tunasaidiana vipi. Kwa sababu hizi tuhuma, yani kila sehemu wewe ndio muhusika. Kikitokea hiki mzee Simoni. Hasa ninaiona kabisa hatari mbele, ndio maana ninakwambia kama unahusika mjomba, naomba niweke wazi ili nijue tunasaidiana vipi.
Mashimba, kwa hiyo unataka kuungana na hao wengine? Unaungana na hao wanaonituhumu mimi, si ndio? Sina kuuliza.
Wewe nadhani unanifikiria vibaya. Yaani mimi kukuuliza hivyo na nia nzuri sana. Siku zote unaelewa kabisa mjomba, mimi niko upande wako. Sasa ninapoona kabisa kwamba hapa unaenda kuzama, siwezi nikakaa kimya. Na ndio maana nakwambia kama kwa hili unahusika, bora uniweke wazi. Lakini kama unanificha, anko, kama unanificha, sawa.
Mashimba, mimi kwenye hili sihusiki hata kidogo. Ningelikuwa nahusika, ningelikwambia wala nisingekuficha.
Wewe mwanangu Nyamiji, umehabatika kupata taarifa yoyote kweli ya Jeremia yule ambaye amewehuka?
Sio kusikia baba, mimi nimekutana naye amenikimbiza hadi mboga ikamwagika. Bahati nzuri ya kunizuru tu.
Eh? Si unaona? Pole mwanangu, pole mama Nyamiji. Si unaona sasa? Na kaka yako anataka kuwa hivyo. Eh? Nikomishe sasa, nikomishe mimi Shirutu, nikome.
Na mimi nikaiwe mtoto sasa.
Una maana gani kusema kakaangu awe hivyo?
Namwambia kila wakati Shigela eti anang'ang'ania kwenda kuwa kwa mzee Simoni, na wakati chanzo cha matatizo ya Jeremia ni huyu msichana wa mzee Simoni. Sasa kama hataki kuwa mwehu ni nini? Yeah? Kama hataki kuwa mwehu ni nini? Nakuuliza Shigela, unataka kuwa shiji? Yeah? Unataka kuwa shiji ulokote mapoko? Otala hangu amesalabu kaka yako kasalabu kashe shikomeshene shitarangira abana bane kashinaribona.
Lakini baba, tusimlaumu huyo mzee kwa sababu hakuna mwenye uhakika na hilo.
Nyamiji, nyamanja mwanangu, we bado ni katongo. Hapa kijijini kila mtu anasema matatizo ya Jeremia ni hako kamzee.
Wanasema tu, lakini mimi sina asilimia, maana wanamhukumu kwa kosa ambalo pengine ameshalitubu.
Lakini mwanangu nikwambie, wasiwasi ndio mahakili. Wa muhenga walisema kama haliko litakuja, na kama halitakuja litakuweko. Chaka ukasuke nenda kapike mwanangu.
Mzee wangu, unakuwa na maana gani kusema kwamba hili swala tusubiri kwanza?
Maana yangu ni kwamba hili swala tulipeleke taratibu. Tukilipeleka haraka mtoto huyo tutamkosa.
Pole pole. Kuna maana gani hasa ya kusema kwamba tulipeleke hili swala pole pole?
Mwanangu Alex, hivi tangia azaliwe huyo mtoto ulishapeleka hata tumizi lolote lile? Hebu niambie kama ulishapeleka. Si tutadaiwa gharama kubwa.
Mjomba, sio kwamba mtoto mimi nataka nimchukue bure. Nipo tayari kulipa gharama zote zilizotumika mpaka kufikia hapo alipo. Ni mradi tu mwanangu niweze kumpata.
Mwanangu Alex, kumbuka yule mama ana hasira na sisi. Tusipoangalia kwa utaratibu tunaweza tukaharibu.
Tukaribu nini mjomba? Mbona unakuwa kama mtu mwenye uoga na hili swala? Au ng'ombe zao kuwalipa?
Umeanza maswali yako yasiyoeleweka. Swala la malipo na swala la mtoto linahusiana na nini?
Tatizo mjomba, nikilizungumzia hili swala unakuwa mkali sana. Inaonyesha kabisa dhahiri kwamba hizo ng'ombe haukuwalipa.
Baba, hatuna mboga, naomba hela ya mboga.
Unamaanisha ile mboga ya mchana imeisha?
Ndio baba.
Kama ni kura, mboga yote mnakomba.
Si huyu Mashimba.
Kwa umeamua kukomba, si ndio? Hebu nikuulize, Zena amesharudi hapa nyumbani?
Hajarudi tokea ule muda alivyoondoka na rafiki yake Maria.
Mjomba, unaona hawa watoto tunawalea kama mayai. Yaani mpaka muda huu Zena anazurura tu kule. Yaani haelewi kwamba nyumbani yupo anaishi na nani, anaishi na mzazi wake, anakuja kwa muda nao jua. Alafu wewe umenyamaza tu.
Sasa tunakoelekea, naelekea kumfungashia mabegi yake ili naye akatafute pa kuishi, maana sasa naona sasa naye amekuwa hapa nyumbani, amekuwa.
Kwa Kwa hilo mimi hapana. Kwa sababu ukishamfungasha mabegi akaondoka, maana yake ataenda kaishi na huyo Jeremia chizi huyo. Yaani utakuwa umempa tiketi. Hapa cha kufanya, tunapokuwa tunataka kutoka kwenda labda shamba au kwenda kwenye mizunguko yetu, inatakiwa tumfungie ndani humo. Tukirudi ndio tunamfungulia. Au anashinda humo ndani. Maana si miguu inamuacha, ashinde humo ndani mpaka atakaa sawa.
Mashimba, unajua kuna watu wanavuta bangi zinawasaidia. Naamini kabisa zinawapa nguvu za kulima mashamba, kuchanja kuni, kuchana mbao. Lakini wewe zinakupa wenda wazimu. Na sijui unazivutia sehemu gani. Nikupe tu ushauri. Huo unazivutia mdomoni. Afungiwe ndani. Amekuwa mnyama yule.
Wewe unataka kuzoea neti?
Nikwambie kitu. Yule mzee Domisiani amepoa kama maji mtungini. Maana nimekutana naye akiwa anakuja hapa nyumbani.
Mama, kwa hiyo hakuna kitakachotusumbua sasa kama yule mzee umemtuliza.
Kwa mkwara niliyompiga hawezi tena kuleta mguu wake eti anakuja kwa bibi Gati nyumbani.
Kwa hiyo mama mkubwa, unahisi huyo mzee hilo deni ndio linaweza ikawa sababu ya yeye kutokuja hapa na kuzungumzia swala la mtoto? Maana najua huko alipo lazima watakuwa wanalijadili, na sina uhakika kama Alex anaweza kukubaliana na hili.
Unajua yule mzee hana cha kunilipa. Na nilimwambia kama hata nilipa nitakwenda moja kwa moja kwenda kuuza pale nyumbani kwake.
Hapo sawa, kama hana pesa wala ng'ombe wa kukurudishia. Najua hawezi kuja hapa. Hadi hapo tutakuwa tumeupiga mwingi.
Ehe. Na wewe na Alex mmefikia wapi? Amekuelewa kweli ama ndiyo kwanza mambo yataharibikia kwake?
Mama, sio hapo nisemeje. Maana nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi, lakini naona kama anielewi.
Unachotakiwa kukifanya, anza kutengeneza mtego ili akupatie ujauzito mwingine. Sisi tuwe tunavuna watoto tu.
Mama, lakini mi naona tuhangaike tu na huyu huyu mmoja. Swala tena la mimba. Ah.
Hivi wewe unazubaa kwa nini? Hutaki mali?
Nataka lakini.
Hakuna cha lakini, acha ushamba. Tunachotakiwa kukifanya ni kupata watoto. Ng'ombe zote zitakuwa ni za kwako.
Kweli mama mkubwa, mali zote zitakuwa za kwangu.
Kwani unataka kuniambia ulisi utakuwa wa nani kama sio wa kwako wewe na uzao wako?
Sawa mama mkubwa, nimekuelewa na kuahidi talifanyia kazi na wala sitakuangusha.
Hapo mwanangu umenifurahisha, na mimi ninakuahidi nitakufurahisha mwanangu.
Nakupenda mama.
Na mimi nakupenda.
Sasa mama, leo nataka nikupikie bonge ya pilau. Mwenyewe tu utaenjoy chakula cha leo.
Haya, mimi nalisubiri kwa hamu hilo pilau.
Hayo mama.
Haya. Hey, mwanangu. Amenifurahisha sana yani.
Mnachotaka kukifanya sio kizuri. Serina,
Abe.
naomba uendelee kuwasiliana na Zena. Arudi hapa nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Tofauti na hapo, naona yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kabisa kunisababishia niende jela maisha yangu yote. Sasa kabla ya hapo, naomba arudi haraka. Nje hapa tajua mzee Simon ni mzee wa aina gani. Sawa?
Sawa baba, nitamwambia.
Sawa mama, nitamwambia. Yaani kama vile li mtu listaarabu.
Hii hapa. Shilingi ngapi hiyo?
10,000.
Uende kaimalize yote, si ndio? Kama ulivyomaliza mboga ndani.
Na yenyewe ukaimaliza. Nataka change. Haya nenda.
Nirudishe shilingi ngapi?
We nenda ukahemee, nataka change.
Sasa utaimaliza hela yote hiyo wewe? Hapo tunatumia hata 3,000 7,000 unaturudishia hapa. Utanichukulia na vocha huko.
Achana na kaka yako, we nenda. Usisahau nilisho kuagiza.
Afa katoto kana kiburi aka katoto kako aka. Nitakuja nikafinye siku moja, nitakuja nikafinye anko. Hey. Sasa anko, tuachane na huyo mjinga mjinga. Sasa mimi nilikuwa na wazo matata. Kuna mipangilio ninaipanga juu ya hawa. Yaani nikishaiweka tu vizuri na kushirikisha. Yaani kuna bomu niko nalitengeneza. Nikishakaa tu vizuri tunaenda kulilipua. Nitakwambia. Usinione nimekaa tu kimya. Natunga sheria. Kwa zangu ndani hapa.
Jere kale kamwanamke aka basi nikwambia. Yaani mimi sina cha kukambia pona basi na wewe ndugu yangu uje ongee nako alafu ni kazuri kama zeneti. Hivyo hivyo kabisa, yaani kakitembea kanalakaja makuta. Njoo ndugu yangu sasa uje ukaambie wewe.
Kaka Ntemi, tafadhali naomba kuongea na wewe. Kaka, naomba kuongea na wewe. Kwani kila siku mbona unanikimbia? Ulikuwa unajua nataka kuongea nini na wewe? Kila unaponiona unakuwa ni mtu wa kukimbia. Kweli? Ha? Makubwa. Jamani, sasa nashindwa kuelewa. Kila ninapokutana naona unakuwa ni mtu wa kunikimbia. Wewe hujui shida ninayotaka kukuambia. Mimi nilikuwa nataka kukuambia kuhusu masuala ya mtoto wako kuhusiana na shule. Haya bwana. Kazi ipo.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana